Kuwafunga Yanga kwenye mechi yoyote ambayo wamekutana nayo. Lakini kwa leo ulikuwa unajaribu kuona kwa namna gani ambavyo kocha wa Singida Big Stars Ricardo Ferreira alijaribu kukipanga kikosi chake, kuwa na wachezaji ambao wanaweza kuisukuma timu yao kwenda mbele, matumizi mazuri ya miguu yote miwili kwenye mpira, kuwa na viungo ambao wanaweza kutengeneza nafasi kutoka katikati ya uwanja, lakini haikuwa hivyo. Tuliweza kuona kwa kiasi kikubwa Yanga waliwadominate Singida. Jinsi ambavyo wanacheza wanakupa wakati mgumu sana kiwanjani. Ukiwatazama kwenye lineup utaona Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua ni watu ambao wanatoka pembeni mwa uwanja, lakini kwa jinsi wanavyocheza wale watu wawili wanatoka pembeni na kuingia ndani, kwa inakuwa numerical advantage kwa Yanga kuwa na wachezaji wengi sana katikati ya uwanja, na hali hiyo mara nyingi imekuwa ikiwafanya hata wachezaji wanaocheza pembeni wa timu pinzani wakose uhuru na fursa ya kusapoti mashambulizi yao pale ambapo watakuwa na mpira. Unaweza ukajiuliza Kevin Kijili alikuwa na safari ngapi za kwenda mbele zaidi ya nafasi moja au mbili, ikiwemo nafasi ya wazi kabisa ambayo alishindwa kuitengeneza kwa mchezaji ambaye alikuwa ndani ya box kwa upande wa kikosi chake. Lakini pia hata kwa upande wa kushoto Yahya Mbegu hakuwa na safari zinazozidi tatu kwenda kwenye upande wa Yanga kwa sababu ya ubora wa wachezaji ambao walikuwa wanacheza pembeni. Wachezaji wa Singida walikuwa wanalazimishwa kucheza vile ambavyo walikuwa wanacheza kwa sababu ya Yanga kutega mtego wao kwenye maeneo hayo. Kama fullback za Singida zitasogea kwenda mbele, maanake kutakuwa na uhuru mkubwa wa Aziz Ki ama Max ama Pacome Zouzoua kuweza kupita kwenye nafasi zile. Kama wachezaji wa Singida wakibaki kwenye maeneo hayo, wale wanaocheza pembeni watalazimisha kuingia ndani, kisha nafasi kupatikana kwa Yao Kouassi sambamba na Joyce Lomalisa. Kwa hiyo bado tabu iko pale pale. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa Yanga walicheza mchezo wao wa kila siku na walifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Singida nilitegemea labda wangekuwa na kitu cha utofauti kwenye mchezo. Kuwa na Bruno Gomes, Marouf Tchakei, Duke Abuya ni wachezaji ambao wazuri sana, creatives, wazuri sana wakiwa na mpira kwenye himaya yao, na nilitegemea kwamba viungo wa Yanga wangepata shida kubwa sana kutoka kwa wachezaji hawa. Zawadi Mauya alianza na Mudathir Yahya. Kwa jinsi ambavyo kocha wao aliset timu yake, ulikuwa na Duke Abuya ndiye ambaye alikuwa anacheza katikati zaidi, na alikuwa anacheza nyuma ya Zawadi Mauya sambamba na Mudathir Yahya ili kutowapa uhuru wachezaji hao wawili wa kwenda mbele, wamtegemee zaidi kwamba huyu ni mchezaji ambaye atakwenda kupeleka shida kwenye safu ya ulinzi, lakini haikuwa hivyo kwa sababu wale ambao walikuwa wana connect na Duke Abuya walishindwa kufanya hivyo kwa sababu ya wale watatu wa mbele wachezaji wa Yanga kutoka kwenye kiungo cha kushambulia. Nimewataja hapa Maxi, Aziz Ki sambamba na Pacome Zouzoua.
Ayubu, umemzungumzia Max, lakini Max ndio tumeona amefunga magoli hayo mawili. Mchezo uliopita Aziz Ki alifunga magoli matatu kwenye mchezo wa dhidi ya Azam. Pengine kuna kitu gani labda kwa Yanga ambacho kinapelekea wachezaji mmoja anaweza kufunga magoli mawili na kuendelea?
No, ni kwa jinsi gani ambavyo wanapeana fursa ya kuingia kwenye eneo la timu pinzani. Msimu uliopita haikuonekana sana kwa sababu walikuwa na mchezaji ambaye wanamwangalia zaidi. Watakapotoka huko wakifika mbele kwamba tunaye mchezaji ambaye tutakwenda kumpelekea mipira ata score. Lakini kwa msimu huu kocha amejaribu kufanya timu yake kuwa tofauti. Cycle ya wachezaji hawa ni kubwa sana. Maxi hautomwona akicheza pembeni tu, utamwona katikati, utamwona nyuma, utamwona mbele. Aziz Ki ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kutafsiri spaces ambazo zinapatikana. Pacome naye ana uwezo mzuri sana wa kutafsiri nafasi hizo. Unapozungumza hivi sasa Stephane na magoli 6, Max kafikisha idadi ya mabao 5, Pacome Zouzoua ana mabao 3. Kwa hiyo hao wachezaji watatu peke yao wameshafunga almost mabao 14 kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo unaona kabisa ni wachezaji ambao wanapeana uhuru na nafasi kiwanjani, lakini ni wachezaji wazuri sana kufungua safu ya ulinzi pale ambapo watatakiwa kufanya hivyo. Yule ambaye anacheza kwenye eneo la juu la kushambulia mara nyingi huwa anapata wakati mgumu kwa sababu hapati fursa ya yeye kupitishiwa mipira kama ilivyokuwa kazi kwa Yanga msimu uliopita. Na mara nyingi washambuliaji wao wanaweza kusema kama wanasafa, kama wapo isolated kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ya hawa wachezaji watatu kuweza kufanya mikimbio na kubadilishana wao wenyewe.
Man of the match kwenye mchezo wa leo, tukianza kwa Singida na Yanga moja moja. Na kwa nini?
Max, Max, Max.
Kwa Singida?
Singida.
Singida kwa upande wangu, mchezaji ambaye anaweza kumpa man of the match kwa Singida.
Hayupo.
Najaribu kufikiria nani ambaye ame perform kwa level ile ambayo walau wameruhusu mabao lakini bado timu yao iliweza kucheza vizuri. Ukitazama eneo la ulinzi, unaingia katikati, bado naendelea kuangalia. Nitaenda kwa Morris Chukwu ambaye aliingia kipindi cha pili kuweza kuifanya timu yake kuwa comfortable zaidi katikati ya uwanja na walifanikiwa lakini hawakutengeneza nafasi za kufunga.
Bwana Hincho na